Kwanza nawapa pole sana, nawapeni pole sana kwa kumpoteza ndugu yetu,
Jamani, sogeni, spika nafika.
ndugu yetu ambaye amepotea. Hata mimi pia ni ndugu yangu, kwa sababu na mimi pia ni mwenyeji wa Gairo. Tumeelewana sijui? Ni mwenyeji wa Gairo, lakini damu ya binadamu ikipotea hakuna namna yoyote tunaweza kumrudisha. Tuna changamoto ya madereva ambao hawataki kutii sheria, kwa sababu kwenye hili eneo kuna maeneo ya kuvukia, kuna zebra ziko pale, lakini kuna watu ambao hawataki kutii sheria. Wewe aliponipatia taarifa nikampigia simu meneja wa TANROADS. Bahati nzuri injinia wake ambaye anahusika na kusimamia Gairo yuko hapa pa Gairo, na yeye mara moja amefika, ambao ni huyu hapa. Kwa hiyo sasa huyu bwana hatoki hapa mpaka hii kazi leo yafanya nini, inakamilika. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo na mimi pia sitatoka mpaka tuweze kumaliza lile zoezi ambalo walikuwa bado hawajalimaliza. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo ndugu wananchi wenzangu, hili jambo hatuhitaji kusubiri. Tunatoka hapa, huyu meneja wa TANROADS anaanza kazi mara moja kuhakikisha kwamba yes, sasa hivi hapa anaanza kazi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo turuhusu kazi iweze kufanya nini, iendelee. Baada ya hapo, tukitoka hapo, twendeni tukawape pole familia iliyopata msiba. Tumeelewana sijui? Ndio jambo la msingi. Kwa hiyo niwaombe tumwache meneja aweze kuangalia kazi, lakini na wenzetu waweze kuendelea na safari. Mimi sitoki hapa mpaka nihakikishe kwamba kazi imefika kwenye hatua fulani, na tukitoka hapa tutaenda kumpa pole yule mwenzetu aliyopata maisha. Haya, asanteni kwa, naomba tusogee pale pembeni tu.
Pale na kule, lakini wao tena wakaja mchana wakatoa zile alama, sisi tukiwaona.
Ndio.
Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nitumie fursa hii kukueleza kwa uwazi kabisa, walitoa wenyewe, ilikuwepo pale na pale, wakaja asubuhi wakaondoa. Sisi tukajiuliza kwa nini hawa TANROADS wanaweka alafu wanatoa wenyewe. Kwa hiyo naomba mheshimiwa kabisa,
Walikuwa ni watu wa TANROADS.
Kimtaro kile cha daraja hiki hapa, yani kila mara yani hapa karibu tu hapa.
maana yake kufafanua zaidi hilo analozungumza kwamba barabara eneo lile limetanuka, limepanuliwa hapo kwenye karavati kubwa la kutenganisha huku na Ibuti.
Ndio, ndio.
Sasa pale pamepanuka. Sasa dereva akitoka Gairo akiwa anaenda kwenye mwendo wa barabara pana, lakini mbele barabara ile ina maana inashinyaa. Sasa yeye akinyoosha hivi anaingia kwenye shimo.
Alipoteza maisha ni ndugu yetu, na sisi pia anatuhusu, kwa sababu kazi ya serikali ni kuweza kuhakikisha raia wanakuwa salama. Mtu mmoja akipotea kwetu sisi ni pengo kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya tunapoona kuna tatizo limetokea. Na ndio maana tumefanya hima, tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kushughulikia jambo hilo. Lakini la pili ni washukuru kwa kuwa waungwana. Niwashukuru kwa kuwa waungwana nilipowaomba kwamba twendeni tuwapishe wenzetu waendelee na safari, tusogee pembeni tuone nini ambacho tunaweza tukafanya, mkarizia, tukasogea pembeni na wenzetu wanaendelea kutumia hiyo barabara. Najua mlifanya vile kutokana na uchungu mliokuwa nao, kutokana na kuguswa mlikoguswa, kutokana na ndugu yetu aliyopoteza maisha, lakini mkao ungwana kwamba turuhusu shughuli zingine za barabara ziendelee ili tuone namna ya kuweza kushughulikia. Lakini kama nilivyowaambia kwamba mtu wa TANROADS niko naye hapa, baada tu ya kutokea hilo tatizo nikampigia simu akafika mara moja, na tumesikiliza baadhi yenu wametoa ushauri na sisi tumekubaliana. Moja, alama za kuonesha kwamba hapa kuna kivuko cha watu. La pili, ziongezwe vibao vya kupunguza mwendo, hiyo spidi ya 50, kwamba dereva akifika hapa ajue kwamba hapa spidi haitakiwi kuvuka 50. Jambo la tatu, tutaweka matuta kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba madereva hawaongezi. Kama mtu hajaona hizo alama, akiona matuta atapunguza mwendo kwamba hapa hutakiwi kwenda spidi Spidi kubwa. Kwa hiyo sasa niliona ni vyema niwajulishe, kwa sababu si vyema tutoke hapa twende hapo kwenye msiba kwenda kuwapa pole ndugu zetu bila kuwajulisha hatua gani ambazo tumezichukua. Lakini hivi sasa trafiki hawatakiwi kuondoka hapa, OCD askari wako hawatakiwi kuondoka hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia hali ya usalama, lakini pia kesho asubuhi mapema sana waweze kufika hapa, sio kwa ajili ya kuja kukamata bodaboda, waje hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto kuvuka pale kwenda shule, na wasitoke pale mpaka hiyo kazi ambayo watu wa TANROADS wanakuja kuifanya iwe imekamilika. Lakini jambo la mwisho, tumeambiwa kwamba huwa askari hapa wanakaa kwa ajili ya kukamata bodaboda. Sasa mazingira yenyewe jinsi yalivyokaa hapa, ili eneo ukiliangalia jinsi lilivyokaa hapa halijakaa vizuri. Barabara kubwa hii, magari yanapita kwa spidi sana, lori. Kwa hiyo mimi nadhani ile sehemu sio sehemu salama ya kuweza kukamata bodaboda, lakini hiyo sio kibali cha kuruhusu bodaboda kuvunja sheria za nchi. Mnapaswa kutii sheria bila shuruti. Lakini eneo hili kulingana na mazingira, basi askari wako nadhani sio sehemu salama sana kwa ajili ya kufanya zoezi la ukamataji. Tuangalie maeneo mengine ambayo tunaweza tukafanya hilo sehemu bila kusababisha madhara. Basi mimi niwashukuru sana na nirudie tena kuwapa pole pole.